Watanzania wanaongea alafu watasahau. Hili swala halitosahaulika milele na milele mpaka haki, mpaka kieleweke. Na hata kama imetokea mmeniua mimi, na imani wapo watu wengine wataendelea kuongea, kwa sababu mnaweza mkatafakari kama mnahangaika na watu ambao wanaongea ukweli afu mnawaua tangu mlipoanza hivyo vitu vya kuwaua watu mpaka leo hii, vipi mmefanikiwa? Lazima tuongee ukweli, hamna kufichana hapa. Mlifanikiwa? Kwa mimi nitaongea, mkiniua watakuja watu wengine kuongea mpaka kieleweke. Haki lazima itendeke hapa. Nyerere alishasema tukikaa kizembezembe wauni watakuja kututawala. Mimi sikubali kutawaliwa na muuni. Sasa afande CDF, naomba niliweke hili swala niliweke, niwe mkweli katika swala hili na wanajeshi wenzangu wazalendo kweli kweli. Naomba niliweke hili swala liwe open kwenu. Tusipokuwa makini, jeshi letu litakuja kutekwa na wanasiasa. Hii inakuwa mwazi kabisa, sincerely. Kama ilivyotekwa mahakama, jeshi la polisi, usalama, naiona hatari jeshi letu nalo kuja kutekwa na wanasiasa. Na tusidanganye kwamba kwetu halitotokea. Hiyo inawezekana na dalili zishaonekana. Lakini this time itakuwa tofauti na miaka yote. Hawa watu wamefanya maovu mengi sana. Hawa wakina Kikwete, Rostam, Samia, wametumiwa kwa mambo mengi sana maovu na mazito kweli kweli kwa taifa hili. Hivi mnahisi watakaa kizembe? Watakaa kizembezembe tu? Lazima walazimishe kwanza uchaguzi, lazima walazimishe. Kwani tunadhani kwamba hatujui au wanadhani kwamba hawajui hatari ambayo iko mbele yao kwa yote walioyafanya? Jeshi pekee ndio sehemu iliyobaki kwa wao kujihakikishia usalama wa kudumu. I promise, kama hawa watu wakiingia madarakani, na jeshi letu ndio litakuwa mwisho wake, kwa sababu watahakikisha wanalikamata jeshi kama walivyofanya kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hili halina ubishi na liongea kwa ukweli. Watalikamata jeshi letu na watafanikiwa. Na hii watafanya hivi ili wapate full protection. Na hapo wananchi na wanajeshi wenye uzalendo wa kweli na mapenzi mema katika taifa hili mtakuwa hamna pa kwenda kwa kulilia. Hey, lazima watataka full protection. Kwa sababu kwa uchafu waliofanya lazima watajitahidi by any means wapate full protection. Na sehemu iliyobaki ni jeshini. Kwa hiyo lazima watalikamata jeshi. Lazima tukiwaruhusu hawa, tukiruhusu uchaguzi ufanyike. Huu uchaguzi huu ufanyike, lazima watalikamata jeshi. Kama ilivyokuwa polisi na mahakama, lazima watafanya hivyo. Je, tupo tayari kwamba okay tunakubali wafanye hivyo? Au hatuoni hii hatari ambayo iko mbele yetu? Narudia tena, jeshi pekee ndio sehemu iliyobaki wao kujihakikishia usalama wao wa kudumu. Hivyo basi watahakikisha wanalikamata effectively. Hawa watu wa Afande CDF lazima wadhibitiwe haraka sana. Na sio jambo la kupuuzia hili. Ushauri wangu sio jambo la kupuuzia hili Afande CDF. Hawa watu wadhibitiwe haraka sana. Sio watu wazuri hawa. Sio watu wazuri kabisa. Yaani sio watu wazuri. Sasa wanasiasa wastaafu, wanasheria wastaafu, viongozi wa jeshi wastaafu, viongozi wa dini, hivi hamuoni hii hatari ambayo iko mbele yetu? Ingawa baadhi yenu mmejitokeza kuongea, lakini wengi wenu bado mpo kimya. Au mnadhani kwamba hili swala haliwahusu? Na I promise you, hii hatari mkikaa kimya, kwa sababu nyinyi mnajiona mko salama, nyinyi viongozi wastaafu na wengine mnaona mnakaa tu kimya, mnajiona mko salama. I promise you, hii hali ikitokea, madhara yake na nyinyi mtakuja kuiona baadaye. Lazima itawafikia. Lazima mtawafikia, itawafikia tu. Sasa hivi mnaona kwamba mnakaa kimya, mnaacha tu mambo yanafanyika ovyo ovyo, nyinyi mnakaa kimya. Au mnanufaika na nyinyi?
Na washauri viongozi wangu wastaafu, viongozi wa dini, msikae kimya. Taifa linaenda kupotea. Toa ukweli katika hili. Msikae kimya, taifa linaenda kupotea. Msikubali huu uchaguzi ufanyike. Hakuna mchaguzi wa aina hii. Wanalazimisha kwa sababu wanajua mambo yao walioyafanya, uchafu waliofanya, na ndio maana wanalazimisha sana. Tuongee ukweli, hakuna kuficha hapa. Kuna swala lingine ambalo mheshimiwa nani Polepole alizungumzia, na mimi napenda tu nilisisitizie. Nashauri katika taasisi zote za serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, mahakama, bunge, wizara zote, hasa wizara ya fedha, taasisi za usalama wa taifa na sehemu nyinginezo, tunzeni taarifa zote za ushahidi zinazohusu ukiukwaji wa sheria na taratibu za serikali. Kama msipofanya hivyo, time will come and it very soon. Time will come, tutatakiwa mtujibu, tutataka mtujibu wapi zilizopo hizo taarifa, na hatutakuwa na uvumilivu na mtu yoyote. Sure, I'm telling you, hatutokuwa na uvumilivu na mtu yoyote. Tunzeni hizo taarifa, tunzeni taarifa zote za mambo ya rushwa, za mambo za ukiukwaji wa madaraka, uvunjifu wa taratibu, uvunjifu wa sheria. Tunzeni hizo taarifa. Time will come, tutahitaji hizo taarifa. Hatuwezi kuacha mambo yanaenda hivi hivi tu kwenye taifa. Yaani sasa itakuwa ni taifa la aina gani? Kwamba okay, tuache tu watu wanafanya wanayoyafanya, tuache. Hili halitakuwa ni taifa. Tanzania inaheshimika sana. Sasa watu wachache tusikubali waliharibu taifa letu. Iko kitu hakiwezekani. Hakiwezekani mbinguni na duniani. Pia nashauri wanasiasa na baadhi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hebu tuache kutengeneza psychological fear kwa Watanzania. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tuache kutengeneza psychological fear kwa Watanzania, kutishatisha mara sijui kupita pita mitaani. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tuwe watu wa kisasa, tuwe watu ambao tunafikiria positively. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Huwezi ukatumia njia hiyo hiyo ya miaka yote, Kwa sababu ilikusaidia kipindi kile na kipindi hiki basi kitakusaidia. Tuache. Waache Watanzania wafanye mambo yao kwa mujibu wa katiba. Kama issue ya maandamano ipo kwa mujibu wa sheria na katiba. Waacheni wafanye haki yao. Kwa nini mnatengenezea mazingira ya kuwatishatisha? Hii jambo sio jambo zuri. Na tunavunja katiba mnapofanya hivyo. Maana mkifanya hivyo mnaongezea hasira hawa watu. Mwisho wa siku wanakomaa, wanazoea, wanaona kumbe watafanya hivi, kumbe watafanya hivi. Kumbe wanapita mtaani wana nanili. Hebu tubadilike, hili sio jambo zuri, halina afya. Njia pekee ya kutuliza mambo hapa, yani njia pekee, the only way to settle down all the problem ni kufanya mwafaka wa kitaifa. Hiyo ndio njia pekee ambayo itasaidia haya yote kuliko kuwatishatisha. Na watishaji wananchi, watu wenu, walipa kodi hawa, Wake zenu hawa, wake zenu. Wa nini, wa marafiki zenu, ndugu zenu, wachumba zenu. Ndio hawa wako uraiani. Kwa hiyo mnawatisha tisha. Kwa nini mnawatisha? Sio jambo zuri. The only way ni kufanya mwafaka wa kitaifa, kudumisha upendo na amani katika taifa, na sio kuwatisha tisha raia. Mimi sikubaliani nayo iko kitu na sikipendi. Tunataka tujue pia huu mwaka ni tofauti. Hili swala halihusu chama fulani, eti sijui chama cha upinzani. Hapana, hili swala ni la taifa. Tusome alama za nyakati tuone. Hili swala linahusu taifa, sio swala la Chadema hili swala. Kwa hiyo mwaka huu mnabidi muangalie hata nyenyewe utofauti wa huu mwaka. Watu hawaridhishwi wanaoendelea nchini. Mwafaka wa kitaifa unahitajika. Na ningependa niwashauri wa Tanzania, wananchi, sincerely, mpo katika right track. Mnachokifanya au mnachotaka kukifanya Sijui maandamano, mpo sahihi. Mpo sahihi kwa sababu hata baba wa taifa ameliongelea hilo. Kwa mpo katika right track. Mna baraka zote kutoka kwa baba wa taifa, mna baraka zote kutoka kwa Mungu na hata kwangu. Na pia mnatakiwa mtambue kwamba asilimia kubwa ya wanajeshi wapo upande wenu. Wengi hawawezi kutoka hadharani kama nilivyotoka mimi, kwa sababu sio ujasiri wa kila mtu ambaye anaweza kufanya hivi. Ila mtambue wanajeshi wengi na askari hata kwenye polisi huko na sehemu nyingine wapo upande wenu. Wapo upande wenu kabisa. Na kwa sababu mnachokisimamia ni haki na kinaonekana, basi jua hata baba wa haki, baba wa haki ni Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, yupo upande wenu. Hakuna kuogopa wala kutia huruma. Hili naliongea kwa msisitizo. Hakuna kuogopa wala kutia huruma. Na ole wake, yaani hapa naliongea sasa kwa kumaanisha ole wake polisi au mtu yoyote atakayewazuia Watanzania kutimiza haki yao kikatiba. Siku inakuja, I promise you, siku inakuja tutakuuliza kwa nini ulikubali kupokea amri ya kuwazuia hao watu au kuwaua au kuwazuru. Kwa nini ulikubali kufanya hivyo? Najua hamuamini, lakini siku iko njiani. Hatuwezi kuacha taifa lipotezwe na watu wachache. Iko kitu hakikubali, hakikubaliki hata kidogo. Hayo mambo sita yalikuwa ushauri wangu kwa wakuu wangu. Kwa hiyo kama mkiona inafaa kutekeleza, basi itakuwa jambo la heri, itakuwa jambo zuri, kwa sababu lengo ni kulisaidia taifa letu, kuliokoa katika hiki kipindi, na tusidharau kwamba hakuna hatari. Hatari ipo na ni kubwa sana. Sasa jambo lingine la mwisho, ningependa tu niwashauri wasanii na ma-influencers, wasanii mbalimbali na ma-influencers, vioo vya jamii hao wanajiita. Wasanii, jitahidini mkae upande wa wananchi. Huo ni ushauri ambao nawapa, japo sio wa ulazima sana, ila ningependa niwashauri mkae upande wa wananchi. Jifunzeni kwa wasanii wengine wa nchi nyingine. Matatizo kama haya yakitokea, angalieni waga wanakaa upande gani. Huu ni ushauri wangu wa bure na ni mzuri kabisa. Kama ikiona inafaa mnaweza mkautekeleza, ila kama mkiona haifai pia mnaweza mkauacha. Nimemaliza, ila kabla ya tarehe 29, Mungu akitupa uhai, nitarudi tena kabla ya tarehe 29, na kama kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote nitarudi tena. Lengo ni kuliokoa hili taifa, tulisaidie, na hatuwezi kukaa kimya. Nitarudi tena kabla ya tarehe 29. Asanteni na watakia wakati mwema. Mungu awabariki sana.